Naye kwa nyumba.
Eh, ashaenda.
Aendelea.
Sasa kidogo tu tena hii ni ya juzi tu tena. Nimeambiwa nisome Acts. Sijui sasa imeandikwa tu 134. Sasa sijui ndio ile. Acts 134. Sijui ni Acts ni Matendo. Haya, kando na hapo nikaambiwa ni kuna
Acts 134.
Sasa hapo sijui either 134 ama sijui ni
1 mstari wa 34.
Ama 1 au either 134 hapo sasa sijui.
Chapter 1 verse 34. Mstari sasa somea hapo. 126. Mlango ni 26.
Sasa mimi hata mwenyewe nilitafuta basi nikajaribu kusoma 1 kwingine 3 mpaka 4, lakini sasa sikuweza.
Okay. Iko sawa mama.
Aya, bado sasa sijamaliza.
Endelea, sisi tuko hapa leo.
Sasa nikaenda kutembelea mvulana mmoja. Akaniambia, "Asante, wewe hufai kukaa kwa hii environment. Kwa nini unafanya nini hapa? Na sasa unasema kwa hii environment haufai kukaa kwa hii environment." Ogopa. Sasa nikasema wacha nianze na huyu kidogo tu, sasa nimshike na kuendesha. Nikamshika tu.
Akapona.
Nikamwambia tu hii mambo ya environment inaonyesha nini? Sasa akalala akakuja ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo environment uende.
Sasa ni ya juzi. Akaniambia, "Sasa wewe unafanya nini hapa? Hii environment hufai kukaa hapa."
Sasa nataka nikwambie hivi. Amini Mungu na ushike mti yako. Mti yako. So unamjua? Mume wako mnaishi naye, mnalala kitanda moja, hata leo mnalala kitanda moja, ndio? Ama wewe unalala kwa jikoni? Eh? Wewe unalala jikoni? Unalala kitanda moja na yeye, ndio? Amini mti yako ambaye mnalala naye kitanda moja. Ongeza mapenzi yawe moto moto na upendo iwe imara. Umenisikiliza? Hiyo ndoa inaenda kubadilika kuwa ya zamani na kuwa mpya. Ukitaka interpretation nyingine mimi sina. Usitoke hiyo ndoa. Hiyo ndoa ndio Mungu anataka kukutumia wewe vile umejiunga kwa Team Jesus kuifanya kuwa mpya. Ndio maana ataenda kukutumia hata wewe kuombea familia yenu na kubadilika iwe mzuri. Umenisikiliza? Environment inabadilishwa na mtu na environment inaharibu na mtu. So determines vile wewe mwenyewe utaamua. Unataka kuiharibu, ubebe vitu yako uende utafute kifunguo yenye umepewa na una na kifunguo tayari uko nayo. Kifunguo yenye uko nayo tumia kufungua hiyo malango ya hiyo familia. Umenisikia? Ongeza mapenzi iwe moto moto, upendo iwe moto, alafu jukumika kama mama. Umenisikiliza? Alafu jiprint kama bibi ya mtu. Umenisikiliza? Jiprint, jiprint, jiprint kama jiprint, jiprint kama mke wa mtu, na mapenzi itakuwa moto moto. Umesikiliza dada yangu? Hizo ndizo kanuni za kufanya ndoa iwe mtu, iwe mpya. Usikuweko na akili ingine eti kuna ingine mahali sijui hakuna. Hakuna ndoa nzuri na hakuna ndoa mbaya. Ni vile ambavyo utaamua kuitengeneza ndio vile itatokea. Majibu ya ndoa yako kwako. Ukiamua iwe mbaya itakuwa mbaya. Kama mbaya ni mbaya, kama ni ngwai ngwai. Tumeelewana mama? Na hiyo jiko itakuwa mzuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nancy, uko poa? Nini bana? Ule mtoto wa mjomba wako ako anaendeleaje?
Ako mzuri.
Ako mzuri? Mama, umeelewa? Umeelewa? Wewe tangu nianze kuongea hujaelewa? Eh? Eh? Hujaelewa?